Namna hiyo, msikilizaji na mtazamaji wetu wa Jadi Yetu, karibu na nianze kwa kukusalimia amani ya Mungu idumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na Mwami Lokoko RowWominige wa 786, himu ya kuishi kwa waja. Endapo ukihitaji masomo haya, basi usisite kututafuta kwa namba za simu zifuatazo. Ukiwa nje ya Tanzania, usisahau kwa kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500. Kwa wewe uliopo Tanzania, anza na 0747 088 500. Tutumie ujumbe mfupi au tutafute kwa WhatsApp tukuunganishe kwenye magrupu yetu ya Jadi Yetu, na huko utapata masomo mengi yanayohusiana na jadi, asili, tamaduni, mila na desturi. Vile vile masomo mbalimbali ya Mwami Lokoko yanapatikana YouTube, andika Jadi Yetu, na hapo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare YouTube channel yetu. Na chochote kile unaweza kuuliza kupitia kwenye YouTube channel yetu kwa kucomment kwenye somo husika, na Mwami Lokoko atakujibu kama ulivyouliza. Na moja kwa moja twende tukamsikilize Mwami Lokoko kwenye somo la leo. Mwami Lokoko, karibu.
Kwa stahiki ya jamii pana, ninapokuwa naongelea jambo la kimungu katika taratibu za jadi, inalazimika niongee na taharuki zilizoko kwenye jamii. Wanajadi ndo tulielewa Mungu yuko aliko yeye. Watu wote wanaelewa hivyo. Sasa tunakuja kwenye hatua ya ukanda wa pili. Ukanda wa pili ndio una maneno mengi, sio madogo, mengi kabisa. Mungu akatoka sehemu fulani akaja mpaka kwa mtu fulani akafanya kitu fulani. Ukanda wa pili huo. Mungu yu ndani yako. Ukanda wa wapi huo? Wa pili huo. Mungu yupo pote. Ukanda gani huo? Unazisikia hizi lugha? Wewe mcha Mungu ulikwisha elezwa kwamba Mungu yuko aliko yeye na hakai na viumbe vyake. Sasa nini kilileta taharuki hii? Tupate muda mwalimu. Tuwe tunapata muda hivi hivi tunavyoona. Tunapata muda kwa uchache, tunatokea kuelewa. Mungu mkuu zaidi ya mambo yote. Hakuna kipimo unaweza kumlinganisha nacho. Kwa ukuu wake utamlinganisha nani? Alafu mtu anasema kabisa hivyo mbele za watu. Unaweza kumlinganisha Mungu wewe? Alafu huyo huyo amewasema hivyo anakwambia Mungu yuko ndani ya huyo hapa. Yaani eti kakaa Mungu kaenea ndani ya mita 6. Huyo asopimanishwa na kitu chochote, alafu amekuja kuelezwa yuko ndani ya, kavaa mwili wa huyo ambaye anaweza akaivaa tu dunia ikawezekana nini kwa ukubwa wa dunia. Alafu unakuja kuelezwa kwamba Mungu amekuja akauchukua mwili wa kiumbe fulani pale kavaa. Vichwa vinahitaji msasa mdogo. Hapo unasikia tu sasa, yu ndani yako, fanya hivi na nini. Wameshindwa kujua hayo masomo yameopita hapo, kwamba vilivyo ndani yetu sisi ni tathmini aliyotufanyia Mungu huyo huyo.
Katuwekea nini? Katuwekea roho humo ndani ya mwili wetu, katuwekea na miruti humo, ndio inakupa fikra ya kuwaza hiki na kile. Yeye mawazo yake akiwaza vile anafikiri labda ndio Mungu anawaza vile. Kwa kuchoka akili wakamwambia moja kwa moja sisi tunafanana naye. Hizo ndo akili. Na duniani kuna akili fasaha na duniani kuna akili ambazo sio fasaha. Sasa si muda wa kutukanana kwa mtu mwenye akili, si muda wa kutukanana, kwa sababu kuna mtu ni mtu mzima, ana akili zake, katembea mandege, kapanda, kasoma na mambo mengine. Ukienda kusema baadhi ya mambo inakaa kama unamdhalilisha. Nasema uongo mwalimu? Kwa hiyo inakuja lugha ya stahi sasa. Ni mzazi lakini ndo alikopishwa hivyo. Ni mkubwa lakini ndo alikopishwa kwa hayo maelezo. Wewe ni mdogo tu lakini tayari umepata upevu. Ndo kunakuja neno kuelezana. Mkubwa anaelezwa, akienda kukaa mwenyewe, baadaye atakutazama mara mbili mbili, kwani yule mtoto ilikuwaje? Akiwa na akili mtondogo anakutafuta. Ulijuaje? Nilijua hivi, nikajua hivi, nikajua hivi. Ah, kumbe bwana mdogo uko vizuri. Anaondoka kwenye lugha ya Mungu yu ndani yangu. Anatoka huko anakuja kujua kumbe Mungu ni wa kabla ya kuweko kwa viumbe na hakai na viumbe vyake. Unatoka kwenye lugha hizo za Mungu yu ndani yangu, unakuja kwenye lugha ya pili, Mungu yuko popote. Mwalimu, si lugha zipo hizo? Mungu yuko popote bwana. Sasa angekuwa yuko popote, maana yake msingejengaga nyumba. Msingejenga nyumba alafu ndo mkasema kwamba hizi nyumba ndo nyumba za kimungu. Msingejengaga hizo. We nenda jalalani, atakuwepo hayupo? Kwa lugha zao. Tunaenda kwa lugha za wenzetu kwanza, twende sawa sawa. Nenda jalalani, ingia sokoni, nenda chooni, nenda bafuni, dumbukia ndani ya maji. Popote hapo. Ukisema popote, maana yake we hujabagua mahala fulani hapapo. Popote ni mazingira yoyote kunakoishi viumbe na kusikokuwa na viumbe, hapo ndo popote. Lugha hizi ndo lugha zimeleta mkanganyiko kwa watu na kuhakikisha watu wamepoteza mwelekeo. Ni lugha tu, ni lugha tu mwalimu. Kwa hiyo tutabaki kukaa kuzozana, kupelekana na makelele mengine. Tukija kwenye hatua ya tatu, ukitoka kwa hawa wa popote, wanakuja wengine wanakwambia Mungu yu mbinguni. Somo letu La Mungu yuko wapi ndo linafafanua vyema kwamba hizi ni lugha za wakoseaji waliyekosea wakanakirisha vizazi vyetu, vizazi vyetu vikakiri maneno haya, tukaendelea kuyaishi. Ukiziacha zenyewe kama zenyewe zinabishana, zinabishana. Kwa hiyo hapo sasa ndio unakuja unasikia Mungu huyo yuko mbinguni. Nyie mmepata historia ya mbingu. Mbingu ya Ibrozama, Sabo Orai, Shudi Beyonce, Shamtaka, Mrusta Kombi, Zaulol, Karoligiz, hivyo. Mbingu ni viumbe. Mbingu ni viumbe isipokuwa ni vikubwa sana kupita kawaida. Sasa unamsaidia huyu ambaye ameambiwa kwamba Mungu yu mbinguni, unamsaidia. Kabla Mungu hajaumba hii mbingu hii, yeye alikuwaga anakaaga. Hiyo tuchukue ile kabla, kwa sababu kuumba kuna muda. Sasa ilikuwaga kabla hii mbingu haijakuwepo, yaani hajaumbaga hiyo mbingu na nchi na hivyo vilivyo. Sasa kabla hajaiwekaga hii mbingu, yeye alikuwaga anakaa. Hapa inakuja elimu ya mbinguni. Lazima tujue mbinguni ina maana gani. Wenzetu wengi wa mataifa, ndugu zangu, hawakujuaga maana ya mbingu. Watu hawa wa mataifa walokuja na mambo yao kutoka mataifa Ulaya, Warabuni, wapi, hawakujuaga maana ya mbingu. Hata maana ya ulimwengu hawajui. Leo vita zikipiganwa hapo za Warusi na Ukraine na wengine, wanaambia vita za ulimwengu, vita za duniani, wao wanaita ni vita za ulimwengu. Kumbe vita za ulimwengu ni mpaka tupigane viumbe wa sayari kwa sayari. Malaika waje hapa tupigane, majini waje hapa tupigane, hawa vitu gani tutwangane hapa. Vita ya nini? Ya ulimwenguni imetokea. Mrundi na Mnyarwanda, vita ya ulimwenguni natoka. Haya maneno haya ndio yakakutwa sasa huko. Tumebaki sasa tunayashiba, Mungu yu mbinguni. Sasa wanajadi wanatoa maelezo ya mbingu na taswira yake. Mbingu ni kiumbe kinaishi, kinatembea kawaida, kinakula na kunywa, kinafanya mambo yake. Kabla Mungu hajakiumba hicho kiumbe, yeye alikuwaga anakaa wapi? Unajua, ni akili zinajitafuta, sio za kulaumiana, sio za kutukana wazazi wetu. Sijui mwalimu naeleweka? Sio unakwenda mzazi mwambie wewe mpumbavu bana, unazungumza a. Nena kwa lugha stahiki tu. Amemezeshwa maneno, amemezeshwa asichokijua. Ndio maana anakwambia Mungu yuko mbinguni. Neno mbingu sio Kifaransa, neno mbingu sio Kiingereza, neno mbingu sio Kiyahudi, neno mbingu sio Kiarabu, sio lugha za mataifa. Mbingu, mbingu ni lugha kutoka kwenye jadi. Kwa wazee wetu bara la Arikas ndo walisema habari za mbingu. Huko unakuta habari za anga na mambo mengine na vitu mbalimbali. Huko ni angani. Nimeeleweka vizuri hapo mwalimu? Huko ni angani. Lakini ukishasema habari ya mbingu, maana yake umetanguliza hicho ni kiumbe kikubwa, sayari zikaumbwa humo, vikafuatia viumbe vidogo vidogo, watu tukaumbwa juu ya sayari, vikafuatia viumbe vidogo vidogo, minyoo ikaumbwa ndani yako wewe mtu, vinafuatia viumbe vidogo vidogo, tunakwenda hivyo. Ni viumbe kubeba viumbe wengine, na haya ndio yakawa majukumu ya kuishi. Mungu anakaaje mbinguni? Hayo ndio yakawa sasa huu mpasuko. Kwa hiyo kwa akili mkafikiria labda ni imani tu fulani ndio zililetaga huu mpasuko. Sababu kuna watu wana akili ya kufikiria labda huu mgawanyiko umeletwa tu na imani ziko. Wana diplomasia walileta mgawanyiko. Wana sayansi walileta nini? Mgawanyiko. Wanasiasa wakaleta mgawanyiko. Wezi wakaleta mgawanyiko. Wachawi wakaleta mgawanyiko. Na wenye imani za kukopa ulimwenguni wamezitoka kwa malaika na wapi wakaleta mgawanyiko. Na vyote watoto wa watu wamevishika, vimekuwa maisha yao. Hivyo vyote hivyo vimekuwa ni maisha yao ndani ya hiyo migawanyiko. Ndio maana ukiwafikishia neno la umoja unaona kuna kuchanganyikiwa kwa hali ya juu. Lakini kwa nini nilianza na swala la imani? Kwa sababu kwenye imani ndio kuna neno kuabudu. Diplomasia haina kuabudu, eh? Diplomasia waga haiko hiyo. Tatizo kubwa ni imani. Ndio maana kwenye kufungua kwangu masomo naanza na nini? Na imani. Sababu imani ndio tatizo kubwa. Sayansi ni kitu kidogo sana, mimi nikikuelimisha hapa ni dakika mbili tu. Sijui jiografia, sijui vitu gani, vitu vidogo. Na kuelimisha hapa dakika mbili tu, jiografia zako zote zinafutika kichwani. Zote. Lakini imani zimetoka huko zilikotoka kwenye sayari zingine, kwa maana zina maelezo mkanganyiko makubwa. Maelezo yenye mkanganyiko makubwa yako kwenye imani. Lakini ni vingi vimewagawa watu. Kwa hiyo mwalimu, kwenye somo la Mungu yuko wapi, wako ndugu zetu wanajua Mungu yuko wapi. Mungu yuko mbinguni. Lakini uhalisia unakwambia haiwezi kuwa hivyo. Jadi inakwambia Mungu hana makao. Makao aliyafanya kwa ajili ya viumbe vipate pa kukaa na mazingira yao. Mungu yu nje na makao. Sasa ukishakuja kwenye lugha hii ya jadi nakwambia Mungu yuko nje na makao, wewe unafika hapa unakuja kuelezwa Mungu akawa ameketi pale kwenye kiti chake akiwa na waja wamemzunguka, wanaimba, wanafanya hivi na vile. Anakuwa ni Mungu huyo. Baada ya kuelewa, huyo anakuwa ni Mungu. Unakuwa unaelewa kwamba hawa wameabudu kiumbe cha sayari nyingine, ila hawana historia nacho, kwamba hiki ni kifalme tu cha kule kwao, kikatoa tawala za kule kikawaletea huku, wao wamebaki kuzungumza Mungu pale anaimbiwa. Mungu atakagi mwimbo. Nyimbo ni faraja kwa kiumbe. Mwalimu, unanipata vizuri? Ukiona hata sisi wanajadi nyimbo zimeimbwa, maana yake iko lugha ya ukali, iko lugha ya upole, iko lugha ya ghani, ziko lugha tofauti tofauti. Lugha za ghani ndio maana wanamuziki wakatokea duniani.
Ni neno anakufikishia, ni mpenzi wake, lakini ili lisikuumize zaidi ameliremba. Akilisema kwa namna lilivyo, mbona umeniambia hivyo? Lakini akisikia kwenye mwimbo hasemi hivyo, aliupenda mwimbo. Kuna uongo wa gita pale, kuna kachombo fulani kamelia pale, kuna hiki kimepita huku, vile vyote vinamdanganya vile. Lakini neno ni hili linalomwambia tu kwamba mke wangu hauko sawa. Mwalimu, siko sahihi hapo? Sasa ukisema hivyo kwa mama watoto mmekosana. Ananikaripia kila siku. Lakini chukua nyimbo toa, kumbe ile nyimbo inamkaripia ila kwa njia ya kumremba. Inamkataza yale yale, lakini imemghani. Mpaka yafanya wazazi wetu hapo, waimbaji wakaimba, tukapata ngoma mbalimbali nyingi. Mpaka leo tunasikia kuna ngoma, miziki na vitu mbalimbali. Ni maneno yale yale, sio tu kwamba ni mapya au namna gani. Kwa hiyo kwenye somo letu la Mungu yu wapi, ni vema na haya machache tuyapitishe humo tuyajue. Tuitabele ochi longe bata ya Mungu yataendelea kutubariki tu, kwa sababu umefika ni wakati sasa wa kutokukaa kimya. Ni wakati wa kuanza kusema, na kila jambo huwa lina muda wake. Mwalimu, mlikuwa wapi bwana? Wewe nguo yako ya zambarau sijakuona. Ambia a, swala lina muda wake. Mwalimu, twende hapo, twende tukasali kwa Mwenyezi Mungu. Yaani wewe umetoka huko Gongo la Mboto, afu ina maana ukiingia mwezi kusali. Wanaweza wakawa na mada ninayoifuata. Unamrudishia tu jibu. Wanasali ndio, lakini wewe umeshajua mada inanipeleka huko. Ah, sijui mada. Sasa kaa kwanza unisikilize, ndio maana uniona natoka Gongo la Mboto naenda sehemu fulani. Natoka Morogoro na kuja Dar es Salaam. Mtu anatoka Morogoro anakuja Dar es Salaam kuja kusali. Ni nini? Ni taratibu ya Mungu. Na ndugu akimjulisha ndugu mwenzake, maana yake hauwezi kuona kwamba kuna umbali. Kunaga umbali. Ukishakuwa tu hauna nauli, shukuru kwa Mungu, ipo siku itapatikana. Usijilaumu sana, hivi na Leo umekosa, wiki ijayo nauli umepata, utafika ibadani. Sasa ndio maana tunaona hakuna haja ya kuzungumza yale tunayoyazungumza yakaishia kwa sisi walimu wachache, si ndio? Tunayachukua tunayapeleka kwenye halaiki, walimu wengi wakayapokee na wao. Mwanajadi afundishwi kwenda kumtukana mtu kwa sababu tu kakua ndani ya lugha za kipotevu. Mwanajadi hicho kitu kakatazwa. Mtu zungumza naye, asio na hekima achana naye. Zungumza naye tu. Ndani ya wapotevu wa wako watu wenye hekima. Hekima huwa iko pale pale tu. Hekima waga ipo tu. Mtu kapotea, lakini utaona ana hekima za kuishi. Kaweza kulea watoto pale, kapeleka watoto shule, kafanya hivi. Hekima imemsaidia, imemsogeza hivi. Huyo sasa ukimueleza ana muda fulani wa kutafakari. Kwa nini yani? Kwa nini niliambiwa Mungu yuko mbinguni? Ni kipindi mwalimu, silaumu watu. Ni kabrashi fulani tumepitishwa hapo. Wewe unapewa popote, huyu mbinguni, huyu ndani yako, huyu yuko ndani ya kofia. Unabaki unachimba mashimo humo kama anamtafuta Mungu. Wewe Mungu utamuonea wewe? Mungu unamjua kwenye historia ya jadi hii.
Na ndio unapata maana ya jina la Mungu kwamba ni mwenye vyote, mwenye ule muujiza, mwenye hayo mazingira, mwenye viumbe. Lakini hakuumba hivyo viumbe eti vikae hapo afu aanze kuvilazimisha namna ya kuisha. Ndio maana akaweka jukumu. Jukumu sio neno lazima. Jukumu lina hiari ndani yake, ndio maana ukapewa elimu. Kwa hiyo ukipotea umejipotosha, ukiongoka umejiongoza. Hilo ndo mwalimu kukaa kujua. Lakini liko ndani ya jukumu tu. Mwalimu limeniumiza hapo na nini, ndo jukumu. Mwalimu Kyaro katoka kule kwa Masai kaja hapa na nini, naambia ni jukumu mwalimu, tukae hapo tuyajadili. Kipindi hatuna hata 100 tukae tujadili. Kipindi tumepata pia mabilioni tukae hapo tufanye nini? Tujadili. Ndio neno jukumu. Tukishakuwa hatuna hata 100 lakini tunakutana, tunapata faraja ya kujua ndugu yetu akifa hapa tunaenda kumweka wapi. Bwana ule bwana mdogo pale kafariki, kama hatukutani tutayajuaje hayo? Umuhimu wa kukutana maana yake nini mwalimu? Wazazi wakatuwekeaga zambali sasa. Sasa unakuta kuna mtu zambali anaijua ipo. Anaijua ipo. Kisa tu nitaingia mtandaoni, somo si nitaliona mtandaoni bwana. Kumbe kufika kuna maana yake, umefika kujuana, umefika kuna tathmini, kuna matatizo, umekutwa na tatizo, tutachukua hapa, tutatoa taarifa. Ndugu zetu, kuna mama yetu fulani hapa alikuwa anakuja Zambali, amekutwa na shida fulani, hauji, si utajuaga shida zako? Si utaenda kulaumu wacha Mungu wote. Ndio maana kukawekwa kwa makutano. Sasa watu wa mapokeo na wao wakaweka ya kwao, mkaona kama wamewazunguke, lakini yale yalikuwa ni maadili yetu sisi. Yale yalikuwa ni maadili yetu sisi. Utakula nauli zote, lakini unamwambia hii nauli niloiweka hapa, hii ni ya kwendaga Zambali, hii hapa. Nitakunywa pale nimefanya nini, lakini hii hapa siitoi, hii ni ya Zambali. Wazazi wanakusikia, sababu ukishakuwa mcha Mungu unakuwa na roho za wazazi. Mipango yako wanakuja wanakaa wanasikiza, huyu mbona kwenye mipango yake ile 5,000 pale kaiweka kwa ajili ya nauli. Wanakaa na kufikiria, hebu mpiganieni huyu mtoto kidogo ana akili timamu, msaidieni huyu aje akutane na mpango fulani apatage, anaonekana kidogo huyu yuko hivi. Ndio maana sikukutana hapa. Tuita bele hoji longe wata. Kwa hiyo kutano letu linatueleza tumejua somo la Mungu yu wapi, Mungu aliko, aliko Mungu, Mungu aliko hajakaa, Mungu aliko hajasimama, Mungu aliko hajalala, Mungu aliko hajaamka. Kwa maana alivyo Mungu ni tofauti na vyote alivyovifanya nani? Mungu. Ukisikia uwepo wake tunausema, maana yake ni uwepo wake Mungu. Ukisikia uwepo wa kukaa ni wa viumbe. Tukaenda kwa bwana mkubwa fulani kule kwenye sayari, tukakuta anazunguka anaimbiwa, ni kiumbe, sio Mungu huyu. Amekaa majeshi, amekaa amemzunguka, sio Mungu huyo. Ni viumbe vilivyohitaji kuabudiwa Na vyenyewe ndio vilileta lugha nyingi kwa walioabudu ndani ya upotevu wa viumbe hivyo. Kwa hiyo mkiona wazazi, nilishawahi kupokea maswali mengi hapa kwamba sasa wazazi wetu hao wa Kiafrika ina maana kwa wajinga kiasi, ina maana huku kwetu hakukuaga mitume, hakukuaga hivi. Mimi nikamuuliza nikamwambia, kwani wewe nani alikwambia kwamba utume ndio fasaha? Yote haya akaja akanijibu. Sasa watu watajuaje? Nikamuuliza vitu vingi sana. Akanitajia vyote majina. Nikamuuliza, wewe ulivijuaje? Hivi yuko nabii mataifa aliwahi kuja kutuambia hii ndo samaki aina ya kavungwe, ili ndo boga, hii hapa ndo kitu fulani? Aliwahi kuwepo? Akaambia hapana, vyote mlivijulia kwa wazazi tuliowakuta kwenye mazingira fulani. Wale wazazi uliowakuta pale ziwa Tanganyika, ukifika unauliza samaki aina ya nyika iko wapi? Ameenda nakuletea hii hapa. Kavungwe, subiri kidogo, hii hapa. Mshekele, hii hapa. Nikamuuliza, na huyo bwana alikuwa ni huko huko Kigoma, yale wewe wazazi wako waliyatoaga nabii gani aliwaambiaga? Ah, mwalimu ameniambia swali gumu. Nikamwambia ni rahisi tu. Wewe umeuita mshekele miaka yote na unakuwa unakula, eti ndio. Nani mtume alitumwa akaeleza yale? Hakuna. Nikamwambia ujuzi hautokani na habari za utume. Acheni mambo ya kujinakirisha ujinga. Mambo ya utume yalikuja kipindi cha utumwa wa viumbe. Sasa nyewe mnafikiriaga utumwa ulianzaga kwa watu tu, kwamba eti watu wa Ulaya wazungu ndo wakaanza kuwafanya wenzao watumwa, tukawa hivi. Wao kwanza walifanywa utumwa na hivyo viumbe. Kwa hiyo mkiona mimi nakaaga natoa historia ya majini malaika, mwe mnajua kwamba hawa ndo walianza kuwataharuki wale watu. Baada ya kuelewana kwenye ya kwao, ndo wakaja na wao wakapewa uwakala, wakaanza kufanya na watu wengine utumwa. Kwa hiyo utaniambia utumwa ulianzaga kwa watu? Hilo somo nakuja kulileta huko mbele, ili uelewe utumwa sio future ya watu. Maagizano ya lazima kwa kukaidi na kufanya mabaya mpaka kwa Mungu, hii haikuwa ni mambo ya watu. Mtakujaga kujua kwenye somo linalokuja. Tuitabele ochi longe bata. Somo letu la Mungu yu wapi linatuweka wazi kwamba na yoyote ambaye ataendelea kutusikiliza atatokea kujua kwamba Mungu huwa hakai na viumbe vyake. Kwa hiyo kile unachokiabudu kama umeabudishwa tofauti na Mungu, ukasikia kwamba huyo bwana mkubwa amekaa hapo kwenye kiti, alafu amezungukwa na viumbe wanafanya hivi na vile, hapo hapo unatokea kujua kwamba huyo sio nani? Sio Mungu. Kwa sababu viko viumbe vimekaa kuabudu viumbe wengine kwenye hii dunia na hizi sayari. Sasa fanya kazi kubwa ya kujua Mungu aliyetuumba ni yupi. Ndio tunakuja kwenye historia ya jadi yetu, na inatutoa kwenye utumwa wa viumbe na watu. Tuitabele ochi longe bata. Kwa hayo machache nimeona tusimame somo la leo, lakini pia zambali inayokuja tutaendelea na masomo mengine ili iwe chachu ya ualimu, iwe chachu ya ualimu, sio kusutana. Chachu ya ualimu ni kusema tunachokijua kwamba ukweli ndio huu hapa, haya mambo si kweli.
Akikwambia ni kwenu, ambia tuweke tu hizi hoja mbili mezani. Basi hakuna haja sana ya kupigizana kelele. Ndio maana utu wetu tukaambiwa kama raia wenye akili, tutalindaje serikali yetu? Tutalindaje nchi yetu? Akili za raia zilizooza wanatakaga kwamba nchi ikage inalindwa na watu wenye mabunduki. Nchi inalindwa na watu wenye akili, watu wenye akili tu. Ukikalia kwamba tunakusanya maroketi mabunduki ndio kulinda nchi, tumejiongopea mwalimu. Kuna nchi zina maroketi na zinapigwa vibaya mno. Hao naongea mwenyewe ni uongo. Wakina mama, sio jambo la kweli. Hizi vita zinazotokea sio nchi zenye mabunduki zote zile. Hivyo wangekuwa na akili timamu wale wamejua kwamba sisi ni watu fulani, tunataka tuwe hivyo, wanataka kutupiga kwa Utanzania wetu, tunaambia sasa inakuwaje? Alafu Watanzania wanaotaka kuunga mabaya kwa tunageuka kwanza kuwatazama hawa Watanzania. Kwa hiyo kuna nchi ina vita. Hiyo ndio zamani ilikuwa hivyo. Wanataka kuleta ugomvi, wanakutazama. Wewe ni mtoto wa nani? Au mtoto wa Wakuria? Subiri, tungoje hapo hapo. Nani? Ruaraba, njoo, njoo, njoo. Njoo kidogo. Huyu mtoto ni mgomvi mgomvi. Na huu ugomvi ni mara ya 5 anaufanya hapa. Nataka kujua wewe ndio unawatuma watoto wako kufanya hivi ama ikoje? Mimi mzee, mimi mwami wangu sijamtuma huyu. Hawa watoto hawa wako moja, ambia basi watafutie sungusungu wamtandike fimbo za kutosha, aachane na ule ujinga. Utemi zamani ulikuwa huko kwa faida. Sijui mwalimu naeleweka. Ulikuwa ukiona kwetu kuna mabaunsa wamepita pale, unataka kuja kuvamia mazingira yetu, utemi pale ulikuwa unaleta mali. Kwanza watu wanauliza, jamaa mmefuata nini? Lele, pigeni hapo. Lakini leo ni twangana twangana, ukiwauliza sababu dhahabu. Twangana twangana, ukiwauliza sababu alimasi. Twangana twangana, ukiuliza sababu kiti cha urais. Wanauana. Yote ndo tunarejeshwa kama watoto wa watu, kama masomo huku mbele yanakuja mengi, utu wetu ndio umeharibika humo. Na sasa kibaya zaidi ukaja kusingiziwa kwenye jina lake nani? Mungu. Mungu ndo anataka haya bwana, Mungu ndo anataka haya, Mungu tu katufanyia hivi na hivi. Sasa kutoa hayo mambo ya hivyo ndo tunachukua muda mchache kama wanajadi, tunasema haya hamfanyiwi na Mungu, ni akili zenu mbovu nyie. Tunarudisha akili zetu kwenye ufasaha, tunawaambia ndugu zetu acheni akili za kipumbavu tu hizo. Tukae tunagombana tunauana, hapo tunaenda kupeleka kisingizio kwa Mungu. Hakuna Mungu alifanya haya. Tunarudishana kwenye hatua zetu. Ya Mungu yaendelee kutubariki na yazidi kukaza vichwa vyenu na mzidi kuimarika kwa kila ambacho mnakisikia, na mzidi kuwa na akili timamu ambazo hazitokengeuka kwenye ukweli. Mzidi kujielewa kama watu waliojielewa kabla yenu, na ya Mungu yatasimama kwenye kila kona mnayofanya na kutafuta maisha yenu. Heko.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umemsikiliza Mwamilokoko kwa umakini mkubwa sana. Acha nikukumbushe namna ya kutupata endapo ukihitaji somo hili, tutafute kupitia namba hii. Ukiwa nje ya Tanzania, usisahau kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500, na ukiwa ndani ya Tanzania anza na 0747 088 500. Popote pale ulipo duniani, tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwamilokoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.
Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote, Ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi, tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Ni wakati wetu wa furaha kwa kukutana pamoja kwa kumbukumbu ya mtu wa kwanza na mke wake, yeah. Tusipofanya hatuwezi kujua mwanzo wetu ulikuwa wapi na tutaishia wapi, oh, wapi. Kwa maana lenyewe ndo tunzo liliyetunza agano letu mimi na wewe. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi, tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Mambo tuliyoaswa kwa wazee ndiyo mambo muhimu kabisa ambayo si tunapaswa kuyaishi hapa duniani. Na mambo hayo ni kujiimiza akili zetu, tuhakikishe tumerudisha umoja wa utu. Tukiona tumeliweza hilo, tumefanikiwa kwenye dunia. Tukiona tumelishindwa hilo, tumeharibikiwa kwenye dunia. Kwa maana hilo ndo jukumu tulilopewa sisi wote, sisi wote. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi, tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Na kazaliwa Mwamilokoko RowWominige, mto wa Mungu kwetu, kwa kuja kutoa ufunuo, kila mmoja ajue kwamba hili ndo jambo letu, na kila mtu ana kwao, ila sisi wote na watu wote tuna kwetu. Bila shaka kwaona mtu hapawezi kufananishwa na kwetu, ambao tupo hapa tumekusanywa na upendo na mapenzi ya kimungu. Hakika tumejali na tutaendelea kujali, kwa maana ndo maisha yetu katika kumtii Mungu aliyetuumba. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi, tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi, tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote.